Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutaelezana hadithi moja ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inshallah kaifanyie kazi hadithi hii, utaona faida yake na utapata fadhila zake kubwa kutoka kwenye kitabu chetu hichi kitukufu ambacho tunaenda nacho. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume anasema man qala hina yusbih, anasema man qala hina yumsi, Mtume anasema mtu yote atakayesema wakati wa mchana au jioni, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim, thalath marat. Ukisema hii wakati wa jioni mara tatu, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Ukisema hii mara tatu, basi Mtume anasema lam yusibhu faj'an bala'in, mtu huyo hatopata mabalaa yoyote katika ulimwengu huu. Ukisema hii wakati wa mchana au wakati wa jioni, siku yoyote, basi Allah subhanahu wa ta'ala hatokuteremshia na wala hutopata mabalaa yoyote mtu huyo hata yusbiha, mpaka kesho asubuhi. Ina maana kama umesema leo wakati wa mchana au wakati wa jioni mara tatu ukasema hii, basi mpaka kesho asubuhi hutopata mabalaa yote kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akasema waman qalaha hina yusbih, na ukisema hii wakati wa asubuhi thalatha marat, ukaisema mara tatu, basi lam yusbihu faj'an balaan hatta yumsi, hutopata na mabalaa mpaka wakati wa mchana na jioni. Ukisema asubuhi, maanake utalindwa, hutopata mabalaa mpaka wakati wa jioni. Ukisema wakati wa jioni, maanake hutopata na mabalaa mpaka kesho asubuhi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakikisha isipite siku bila kuisoma hii mara tatu, bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul alim. Mwenyezi Mungu akujalie kheri inshallah, na sisi pia Mwenyezi Mungu atujazie kheri kwa pamoja, ili hizi adhkari tuwe tunazifanyia kazi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukutane katika darasa inayokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.